Vipindi hivi vya Neema na Kweli vinaletwa kwenu na kulipiwa na partners wa Mwalimu Huruma Gadi pamoja na wasikilizaji wa vipindi hivi. Leo katika kipindi cha Neema na Kweli.
Kanisa ambalo linaendekeza huo upuuzi wa kutafuta nani ni agent ili wamfukuze, hilo kanisa huwa halikui. Ni kanisa lililojaa vurugu, kanisa lililojaa mkanganyiko. Stop it mchungaji, stop it. Msifanye hiyo kitu. Bwana Yesu mwenyewe anasema hapa, acha magugu pamoja na ngano vyote vyote. Na ngoja nikwambie mtumishi wa Mungu, kama wewe unafundisha neno la Kristo, injili ya Kristo unaigonga kisawasawa, huyu aliyekuja akawa agent na kuhakikishia lazima achemshe. Kwa sababu gani? Imani huja kwa kusikia. Hawezi akaja akakaa chini ya mafundisho yenye upako alafu aendelee kuwa agent. Ni impossible. Popote pale ulipo, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Asante kwa kuchagua kusikiliza mafundisho ya Neema na Kweli, vipindi vya Neema na Kweli kwa wale wanaosikiliza katika njia ya redio, na kwa wale wanaosikiliza kupitia YouTube, kupitia Facebook pia nawakaribisha sana. Nasema asante kwa kuchagua kusikiliza siku ya leo kile ambacho Roho wa Yesu Kristo anakusudia kusema nasi kupitia neno lake. Kwa wale ambao wanasikiliza katika njia ya redio, niseme tu asante kwa wale ambao wamekuwa wakihabarisha wengine, wakichagiza wengine waweze kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli. Nina furaha kwamba idadi ya wasikilizaji inaongezeka, message tunazozipata zinaongezeka, at least simu tunazozipata nazo zinaongezeka. Nasema asante. Kumbuka tu kwamba mwanafunzi ni mtu ambaye anakubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya mtu maarufu, na kwa sisi wa Kristo mtu maarufu ni Yesu Kristo. Kwa hiyo mwanafunzi wa Kristo ni mtu anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Hivyo kwa wale wote ambao wamekuwa wakifanya zoezi hilo la kuwahabarisha wengine, kuwahamasisha waweze kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli, waweze kusikiliza mafundisho ya Neema na Kweli, ninasema asante. Hakika mmeonyesha kwa vitendo kwamba kweli ninyi ni wanafunzi wa Kristo. Na kwa wale ambao hawajafanya bado, hebu usikubali ukawa nyuma katika zoezi hili. Kumbuka, wanaobarikiwa sio wale walio wasikiaji wa neno tu, bali ni wale ambao wanafanyia kazi neno. Na Bwana Yesu alituagiza akasema, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Hilo ni agizo la Bwana wetu Yesu Kristo ambalo tulipewa sisi tunaotia tumaini na imani yetu kwake yeye. Kwa hiyo njia nyepesi ya kufanyia kazi hicho ambacho Bwana Yesu alikisema ni kwa wewe kuwaambia wengine, kuwahamasisha wengine wasikilize vipindi vya Neema na Kweli, kuwahamasisha wengine wafuatilie mafundisho ya Neema na Kweli katika Facebook, katika YouTube, katika podcast. Ukifanya hivyo basi unakuwa umechangia ama umetimiza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo alikiagiza. Nikukumbushe tu kwamba mafundisho ya Neema na Kweli ama vipindi vya Neema na Kweli vimetengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa maneno mengine, mafundisho ya Neema na Kweli yametengenezwa kukusaidia wewe kubadilisha namna ambavyo unafikiri ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Yaani ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kwa wale wanaosikiliza kwa njia ya redio, vipindi hivi vya Neema na Kweli vinakuja kila siku muda na wakati kama huu. Kila siku muda na wakati kama huu. Hivyo usikose basi, kama ni leo ni mara yako ya kwanza kusikiliza, kesho tufuatilie tena muda na wakati kama huu katika radio station hii hii ambayo umeipata. Kwa hiyo not frequency ambayo umeweza kuisikilizia, not frequency. Kama nilivyosema hapo na nitarudia tena kukumbusha kwamba vipindi hivi vya Neema na Kweli vinasikika katika mkoa wa Dar es Salaam, vinasikika katika mkoa wa Arusha, vinasikika katika mkoa wa Kigoma, mkoa wa Mwanza, Shinyanga, nadhani Simiyu kule, alafu na Mtwara pamoja na Mbeya na Dodoma. Kwa hiyo kama una ndugu jamaa na marafiki katika maeneo hayo, basi unaweza ukawapigia simu ukawatumia ujumbe. Na wewe unayesikiliza kupitia Facebook ama kupitia YouTube pia unaweza ukawaambia ndugu jamaa na marafiki walio katika mikoa hiyo. Lakini pia tumekuwa tukipata simu kutoka maeneo ya Iringa pamoja na Njombe pamoja na Makambako kule, kwamba watu wanatusikia. Kwa hiyo na wewe kama unatusikiliza, nisikiliza rafiki, hebu kuwa mtu mwenye action, mtu mwenye vitendo. Ni vyema ukatusaidia, ukatuambia uko wapi, unasikiliza wapi. Ama kama hutaki kutaja jina lako, tuma message tusema Mwanza tunakupata, labda Mwanza Nyegezi tunakupata, Shinyanga mjini tunakupata, ukasema labda Mtwara tunakusikia, ukasema Dodoma mjini tunakusikia, ukasema labda mimi niko sehemu fulani tunakusikia. Inatusaidia kujua kwamba message hii inakwenda kwa upana kiasi gani. Ukifanya hivyo utakuwa mwaminifu. Kumbuka rafiki, mimi nakaa natenga muda kwa ajili ya kukuletea wewe kile ambacho Yesu Kristo anataka kuzungumza na wewe. Wewe kuchukua simu tu ukatuma message, kutuma message tu fupi kusema kwamba sehemu fulani tunawasikia, inakuwa ngumu rafiki. Usifanye namna hiyo. Usifanye namna hiyo. Rafiki wa kweli hamminyi, hambani mwenzake. Kwa hiyo natarajia kabisa wewe unanisikiliza utatuma message. Kama ni kijiji tuambie niko kijiji fulani, wilaya fulani, mkoa fulani, tuweze kujua. Tunataka tujue tunafika mbali kiasi gani. Ili nini? Ili tunapofanya maombi pia basi tunajua tunaomba pia kwa ajili ya wasikilizaji walioko eneo fulani, eneo fulani, eneo fulani, eneo fulani. Sisi tuna waombaji ambao wanaomba kwa ajili ya vipindi hivi. Kwa hiyo ili tuweze kuomba kwa ufasaha, tuweze kuomba kwa kina, ili tuweze kuomba na maombi yetu yawe na shabaha. Saa nyingine inapendeza tukijua watu kwenye kijiji fulani ama kwenye wilaya fulani kuna watu wanatusikiliza, ama kwenye mkoa fulani. Kwa hiyo tusaidie, tuambie, tujulishe. Kwa pamoja basi tunapeleka kazi ya Yesu Kristo kusonga mbele. Basi baada ya kusema hayo tuendelee na somo letu. Tunaendelea na somo letu linasema ufalme wa Mungu umefika, ufalme wa Mungu umefika, na tulikuwa tunaangalia ufalme wa Mungu unatendaje kazi, na nataka tuendelee tupige hatua. Sasa moja kwa moja niende tu kwamba kumbuka Zaburi ya 103 mstari wa 19 anasema Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Ufalme wa Mungu unatawala vitu vyote. Kwa maneno mengine ni kwamba ufalme huu wa Mungu umetiisha vitu vyote, yani vitu vyote viko chini ya ufalme wa Mungu. Na nikakwambia tunapozungumzia habari ya ufalme tunazungumzia habari ya serikali ya Mungu. Kwa sababu hiyo basi nikakwambia kuna aina mbili za serikali, ama aina mbili ama tatu. Kuna aina ya kwanza aina ya kwanza ni serikali ambayo inapigiwa kura, kiongozi wa nchi anapigiwa kura. Na aina nyingine ya serikali ni ile ambayo kiongozi wa nchi anapata hiyo nafasi kwa kuzaliwa. Na hii ya kuzaliwa ndio tunaita royal government, kwamba ni serikali ya kifalme. Serikali ya kifalme sasa inaweza ikaongozwa na malikia ama inaweza ikaongozwa na mfalme. Kama ni mwanaume anaitwa mfalme, kama ni mwanamke basi anaitwa malkia. Lakini pia nikakwambia jamhuri, serikali inaongoza kwa jamhuri. Kwa mfano Tanzania inaitwa jamhuri, lakini inaitwa Jamhuri ya Muungano kwa sababu ya muungano wa Tanzania na Zanzibar, ndio inaitwa Jamhuri ya Muungano. Lakini ukienda kama nchi ya Kenya inaitwa serikali ya Jamhuri ya watu wa Kenya, Jamhuri ya Kenya. Maana yake nini? Kwamba ni serikali ambayo inaongozwa kwa watu kupigiwa kura, viongozi wanapatikana kwa kura kupigwa. Tunakwenda sawa sawa. Na of course una nchi nyingine kama kule Uingereza, wao wamemixi kwamba una malkia anaongoza nchi, lakini pia waziri mkuu ndo mtendaji wa kila siku, na huyu waziri mkuu anapatikana kwa kupigiwa kura. Sasa sisi mtendaji mkuu katika serikali ya Mungu ni Roho Mtakatifu, na hapatikani kwa kupigiwa kura. No, mfumo uko hivyo. Mfalme wa wafalme ni Yesu Kristo, mtendaji mkuu wa kila siku ni Roho Mtakatifu akishirikiana na watu waliozaliwa mara ya pili, pamoja wakipata usaidizi kutoka kwa malaika. Na nikakwambia malaika wako wa makundi mawili makubwa. Kundi la kwanza ni malaika ambao ni raia, na kundi la pili ni malaika ambao ni askari, kunasema vikosi vya ulinzi na usalama. Kwa kama vile ambavyo unaona muundo wa serikali za duniani zilivyo, ndivyo ambavyo na ufalme wa Mungu nao umetengenezwa hivyo. Kwa hiyo serikali ikakwambia za duniani, binadamu kazi yao ni kukopi tu, hawanaga original. Kazi yao wanakopa na fyatua. Tunakwenda sawa rafiki? Kwa hiyo nilitaka ujue hilo kwamba ni serikali inayotenda kazi kama serikali nyingine yoyote. Serikali inayotenda kazi kama serikali nyingine yoyote. Kwa hiyo anasema Bwana ameweka kiti chake cha enzi na ufalme wake unatawala vitu vyote. Hilo neno kutawala vitu vyote kwa lugha ya Kiebrania inaitwa mashal, na maana yake anasema kwa tafsiri yake mojawapo pia ni kuwa na dominion, mamlaka ya kutiisha. Kwa hiyo ina maana serikali ya Mungu sio tu kwamba inatawala vitu vyote, lakini pia inatiisha vitu vyote, inatiisha vitu vyote. Kwa maneno mengine, serikali ya Mungu iko juu ya kila kitu. Haiwezekani, na naomba usikize vizuri rafiki, haiwezekani serikali ya Mungu ikaingia mahali alafu Ibilisi na wafuasi wake wakaweza kuleta resistance, wakaleta upinzani. Hicho kitu hakipo. Hicho kitu hakipo. Unasema lakini mbona tuliombea mgonjwa wa kupona, lakini mbona tulifunza mapepo yametusumbua? Yamekusumbua kwa sababu huna maarifa rafiki. Ukiwa na maarifa na ukawa unaelewa na Namna ya kuachilia imani yako, hakika na kuhakikishia huu ufalme wa Mungu mara zote lazima ushinde. Na imani tunazungumza hapa la sio imani kubwa sana. Kila mtu alizaliwa mara ya pili anayo imani. Kila mtu ambaye amezaliwa mara ya pili, amemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anayo imani. Sasa nikakwambia basi, ili serikali ya Mungu iweze kutenda kazi hapa duniani inahitaji ushiriki wa mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu ni sehemu muhimu sana ya kuhakikisha ufalme wa Mungu unafanya kazi hapa duniani. Vile vile pia mwanadamu huyu huyu anaweza akatumika kwenye ufalme wa giza. Mwanadamu huyu anaweza kutumika katika ufalme wa giza. Na ndio maana saa nyingine tunapata changamoto. Labda nikizungumzia kitu hapa kidogo naweza kusaidia kwa wale ambao Wakristo wananisikiliza. Ngoja tuweke hili jambo vizuri kidogo. Nadhani umewahi kusikia rafiki kama unanisikiliza popote pale ulipo, maana haya mambo inabidi tuyaweke sawa, ni fursa nzuri tu. You see, ufalme wa Mungu unatenda kazi kupitia mwanadamu, na ufalme wa giza ama ufalme wa shetani ama wa ibilisi nao unatenda kazi kupitia mwanadamu. Sasa kuna tatizo moja ambalo lipo pia kwamba walipo wana wa Mungu pia ibilisi naye hakosi kupenyeza watu wake. Kwa bahati mbaya sana, especially makanisa ya kiroho ama makanisa ya watu wanaojiita wameokoka, wamekuwa wakishughulika na swala hili vibaya, na kwa maana hiyo wameleta uharibifu mkubwa mno. Na kuzungumzia kwenye ile swala la kitu wanaita agent. Wanasema huyu ni agent, huyu ni agent. Agent maana yake ni wakala. Wakala wa nani? Wakala wa kuzimu, wakala wa ibilisi. Hili jambo limeshughulikiwa vibaya sana, na kwa sababu hiyo kuna Wakristo wengi sana wamejeruhiwa, wameitwa kwamba wao ni agent, wao ni mawakala wa shetani, wakati sio. Na kama wewe ni mchungaji, kama wewe ni mtumishi, naomba unisikilize vizuri sana. Ili eneo limeleta shida mno. Sikiliza rafiki, twende taratibu kwanza. Kitu cha kwanza, ukiwa na ufahamu sahihi, adui hawezi kuvuruga kanisa lako, ama adui hawezi kuvuruga ushirika wenu kama una maarifa ya kutosha. Lakini shida ni kwa sababu kanisa halina maarifa ya kutosha, ndio maana hili jambo limekuwa likileta tatizo. Na kwa maana hiyo basi, ngoja tena tukasome sehemu moja alafu nitakuonyesha. Twende kwenye Mathayo mlango wa 13. Mathayo mlango wa 13. Tuanze mstari ule wa kuna story hapa ambayo Bwana Yesu alizungumza, mfano alitoa, akazungumzia mtu ambaye alienda akapanda mbegu kwenye shamba, alafu baadaye adui yake akaja akapanda magugu. Akaja akapanda magugu. Alafu wafanyakazi wakamuuliza kwamba vipi tukang'oe yale magugu? Akawaambia acheni, mking'oa magugu mtaleta shida. Tuko sawa sawa? Maana anasema ngoja turudi nyuma kidogo, turudi kwenye mstari wa ngapi? Nani Mathayo 13, twende mstari wa 24. Sikiliza hii story rafiki, na kama ni mchungaji naomba unisikilize vizuri sana, nitasaidia. Nimeona tu tuchepuke kidogo turekebishe hichi kitu hapa kwa sababu kimekuja ndani mwangu, ngoja tukizungumze. Mathayo 13 mstari wa 24 anasema, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni, kumbuka tunazungumza habari za ufalme, umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Anasema baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa yakaonekana na nini? Yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Mchungaji, naomba unisikilize sana, mtumishi wa Mungu kama unanisikiliza. Anasema limepata wapi basi magugu? Kwa anasema mchungaji, anasema mzee, ulipanda kwenye shamba lako mbegu njema, magugu yametokea wapi? Magugu yametokea wapi? Akawaambia, adui ndio aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Kwa anasema mkienda mkaanza kung'oa magugu sasa hivi itasababisha na ngano nazo kung'ooka. Unakwenda sawa sawa. Sasa angalia kitu hicho anachosema. Anasema ngoja nirudie 29 tena. Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Anasema viacheni vyote vikue, yani acheni magugu pamoja na ngano, viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu.
Sasa maana yake nini? Maana yake ni hii. Kumbuka, nataka nikuonyeshe tu kwamba Mungu anahitaji binadamu ili kutekeleza agenda yake ama ufalme wake utende kazi hapa duniani, na shetani naye anahitaji mwanadamu ili ufalme wake uweze kutenda kazi hapa duniani. Sasa sikiliza tafsiri ya huu mfano, mstari wa 36, Mathayo 13:36, anasema hivi: Kisha Yesu akawaaga makutano, akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Wanataka kujua kuelewa kuhusu magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adam, yani Yesu Kristo. Lile konde ni ulimwengu. Tuko sawa? Zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Basi kama vile magugu yakusanywavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia, ama mwisho wa wakati. Mwana wa Adam atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuru ya moto, ndiko kutakuwapo kilio na kusaga meno. Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Sasa nisikilize kitu rafiki. Hivi ndivyo Bwana Yesu anasema. Na hichi kitu aliniambia mwaka 2010. Wakati huo ndo niko mwanzo mwanzo wa huduma. Akaniambia kitu hichi. Akaniambia kwamba kwenye kanisa utakalokuwa ukihudumu, ama kwenye huduma utakalokuwa ukihudumu, nitaleta watu wangu mule. Yeye ndo wale anasema ngano, mbegu njema. Nitakapowapanda watu wangu, akaniambia, lakini zingatia pia adui naye ataleta watu wake katikati ya kusanyiko hilo. Adui ataleta watu wake. Maana yake nini? Kwamba shetani naye ataleta watu wake, atawaingiza katikati ya kanisa. Sasa kumbuka, akaniambia kama nilivyosema kwenye habari ya ngano na magugu, nilisema kwamba magugu yasing'olewe, maana yake yaking'olewa yatang'oa na ngano. Kwa hiyo yaachwe mpaka wakati wa mavuno. Kwa hiyo nakuagiza na wewe mwanangu kwamba usije ukaanze kusema unatafuta nani ni agent ndani ya kanisa uanze kuwafukuza. Unapoanza mchakato wa kufukuza maagent, maana yake ni kwamba utawaondoa na watu wema, watu wangu ambao niliwapanda pale. Maana kuna wengine watasingiziwa, kuna wengine watajeruhiwa. Si shida ni kwamba nimekutana na watu wengi sana wamefukuzwa kwenye makanisa, waliitwa maagent. Na mara nyingi unakuta una kikundi cha waombaji, alafu kuna muombaji mmoja, wawili, watatu wanaonekana wanafanya vizuri, kila wakiingia kwenye maombi wakipewa ujumbe na Mungu, huo ujumbe unaleta matokeo. Na hao wengine wanafanya maombi, alafu wakipata ujumbe, ujumbe hauleti matokeo kwa sababu hawajasikia vizuri. Kwa hawa ambao hawajapata ujumbe sahihi, mara nyingi ndio wataenda kwa mchungaji asema nimeambiwa fulani ni agent, fulani ndio anayevuruga kanisa. Na kwa maana hiyo mchungaji naye kwa kuwa sio mtu wa rohoni, ana hekima ya kiroho, anachofanya nini? Anaamua kumuita huyu aliambiwa kwamba ni agent, anamfukuza. That is wrong. Hiyo ni shida. Watu wengi sana wamejeruhiwa. Na kanisa siku zote chunguza, kanisa ambalo linaendekeza huo upuuzi wa kutafuta nani ni agent ili wamfukuze, hilo kanisa huwa halikui. Ni kanisa lililojaa vurugu, kanisa lililojaa mkanganyiko. Stop it mchungaji, stop it. Msifanye hiyo kitu. Bwana Yesu mwenyewe anasema hapa, acha magugu pamoja na ngano vyote vyote. Na ngoja nikwambie mtumishi wa Mungu, kama wewe unafundisha neno la Kristo, injili ya Kristo unaigonga kisawasawa, huyu aliyekuja akawa agent na kuhakikishia lazima achemshe. Kwa sababu gani? Imani huja kwa kusikia. Hawezi akaja akakaa chini ya mafundisho yenye upako alafu aendelee kuwa agent. Ni impossible. Sikiliza, mimi nimewaona. Nilishafanya hilo kosa once, mara moja katika maisha yangu. Nikamfukuza mtu kwa sababu ya nimeambiwa ni agent, na nilikuwa ni mchanga kabisa. Na hiyo ilikuwa ni mistake kubwa sana. Sitaka nirudie tena. Actually sikufurahia na wala mazingira yalinilazimisha ikawa hivyo. Lakini sikiliza kitu hichi. Nimeshakaa nikifundisha, anakuja watu wapya, wanakuja washirika, wanakuja wapi? Alafu Roho ananiambia kabisa yule pale ni tatizo na yule pale ni tatizo. Haniambii ili niwafukuze, ananiambia ili niwasaidie. Kwa hiyo nakaa nikijua kabisa kwamba okay, huyu na huyu ni tatizo, no problem. Tunakaa kwenye maombi, tunaendelea kufundisha neno. Mara nyingi, mara zote wameondokaga wenyewe. Bila si wamejaribu kuingiza maneno, haiendi. Kwa sababu gani? Kuna uwepo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mwisho wa siku wanachoka, wanarudi kwa tajiri yao ambaye ni Ibilisi. Wakirudi kwa Ibilisi na lugha yao nao imebadilika. Ibilisi anauliza, ehe, wewe agent niambie, nimekutuma kule kwenye kanisa la Huruma Gadi, nini kimeendelea? Anasema yani nilikwenda kule, nimefika nikaanza kufanya kazi, hali ilikuwa ngumu, lakini namshukuru Bwana Yesu kwa sababu nimeweza yote katika NTI nguvu. Ibilisi anambia, mbona unaniletea habari ya mistari hapa? Anasema samahani mtumishi si lugha yake inakuwa imevurugika. Kwa sababu gani? Aliingia kama mharibifu, lakini kweli imeingia ikaanza kumtakasa. Kumbuka tuliona kwamba anasema nanyi mtaijua kweli na kweli itafanya nini? Itawatakasa. Bwana Yesu anasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya neno nililowaambia.
Watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kwa hiyo huyu agent akija, anapokaa kwenye mafundisho yenye uzima, mafundisho kama ya neema na kweli, maana yake ni kwamba anaanza kupigwa msasa, anaanza kupigwa msasa. Siku zinavyokwenda anaanza kuegemea upande wa Bwana Yesu na sio upande wa shetani. Kwa sababu gani? Kwa sababu na yeye pia anastahili kuokoka. Lakini mtumishi wa Bwana, mkishaanza kuindana, ukaanza kutafuta huyu ni agent, ukaanza kutafuta huyu, unapasua kanisa, unaleta mgogoro kwenye kanisa. Lakini kuulize mchungaji, huyo mtu ambaye umedanganywa na hao waombaji wako wakakwambia ni agent, alafu na wewe ukachukua hatua ukamfukuza, alafu ana kilio, ana majeraha, ameumia, anaenda anamlilia Bwana Yesu, wewe utamwambia nini? Bwana Yesu anasema kondoo mmoja akipotea na waacha 99, naenda kumtafuta kondoo mmoja. Kwa hiyo wewe amekuja pale, umemfukuza huyo kondoo kwa sababu ya umbea ulioletewa na waombaji, alafu kondoo ameondoka, unadhani Yesu anabakia na wewe ama anaondoka kumfuata huyo uliyemfukuza? Then Bwana Yesu anaondoka, anamfuatilia huyu ambaye umemjeruhi, umemuumiza, kwenda kuhakikisha kwamba anamuingiza kwenye sehemu sahihi. Huku nyuma unabakia na nani? Unabakia na akili zako nyingi wewe na mapokeo yako na hao wambea waliokudanganya kwamba huyu ni agent. Then inaanza kuleta shida. Kwa nini usiamini kwamba Yesu Kristo ndiye anayelijenga kanisa? Sikiliza Mathayo 16. Ukianza ule mstari wa 13 mpaka wa 19, Bwana Yesu anawauliza wanafunzi, watu wanasema kuwa mwana wa Adamu ni nani? Wanasema, wengine wanasema kwamba wewe ni Elia, wengine wanasema wewe ni Yeremia ama mmoja manabii wale. Alafu anasema ninyi mnasema mimi kuwa ni nani? Petro anasema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu anamwambia damu na nyama vikufunulia hili, bali ni Baba yangu aliye mbinguni. Anasema nasema wewe ndiwe Petro, na katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Bwana Yesu mwenyewe amesema kwamba yeye ndo mjenzi wa kanisa, na anasema milango ya kuzimu haiwezi kulishinda hilo kanisa. Sasa wewe mchungaji, wewe sijui kiongozi, unajiita mtume na nabii, hayo mafundisho mapotofu ya ovyo ovyo unayatoa wapi? Yesu mwenyewe ambaye ni mjenzi wa kanisa amekwambia waache wote humo wawili, either ni agent ama sio agent, waache humo humo, usiwatoe. Ukiwatoa anasema utawaharibu na hao walio wema, utawaumiza, utawajeruhi na hao walio wema. Waache, mwisho wa wakati ukifika mimi nitawasoti mwenyewe, nitatuma malaika zangu watasoti hawa watu. Wakwenda motoni atakwenda motoni. Anasema lakini anaharibu kanisa. Hawezi kuharibu kanisa, manake Bwana Yesu ameshakwambia mimi ndio nalijenga kanisa, yani mimi Yesu ndio nayejenga kanisa na milango ya kuzimu haiwezi kulishinda kanisa la Yesu. Ukiona kanisa linashindwa na milango ya kuzimu, hilo kanisa ni kanisa ambalo halijampa nafasi Yesu. Kweli nakwambia mchungaji, wewe mtume na nabii, kama unanisikiliza, kama kanisa lako linavurugwa na maagent ni kwa sababu wewe ndo unajidai kiherehere kwamba wewe ndo unajenga kanisa, wakati Bwana Yesu amesema yeye ndo anayejenga kanisa, na kanisa analolijenga yeye Yesu anasema milango ya kuzimu haiwezi kulishinda. Kwa nini usikubaliane na kitu ambacho Bwana Yesu anasema? Sasa yeye aliye mjenzi wa kanisa ambaye ni Yesu mwenyewe anakuambia usiwaondoe. Wewe kwa nini unawaondoa? Unawaondoa kwa sababu ya hofu, unawaondoa kwa sababu umejilisha upepo ukajidanganya na hao wanaokuzunguka kwamba wewe ndio unayejenga kanisa. Sio wewe unayejenga kanisa, anayejenga kanisa ni Yesu. Kumbuka kanisa ni agent wa ufalme wa Mungu. Kanisa ni wakala wa kueneza ufalme wa Mungu. Ndio maana nimesema niingize hapa. Ndio maana nikakwambia hivi, Mungu anahitaji mwanadamu ili ufalme wake utende kazi hapa duniani, na shetani naye anahitaji mwanadamu ili ufalme wake utende kazi duniani. Lakini kumbuka tumeona kwamba Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unatawala, unatiisha vitu vyote. Kwa hiyo kama una watakatifu wako pale na ufalme wa Mungu unatenda kazi ndani yao, na ibilisi amepeleka vijitu vyake pale, anataka kuleta ufalme wake wa giza. Kumbuka ufalme wa kwako wewe mchungaji una nguvu kuliko ufalme wa ibilisi. Wewe ni nuru, nayo nuru inang'aa gizani na giza halikuweza kuishinda. Kwa hiyo haiwezekani akaja eti agent wa ibilisi akalishinda kanisa. Kanisa la namna gani hilo? Hilo kanisa litakuwa la ovyo ovyo tu. Na ndio maana unakuta hivi kanisa viko vidogo vidogo, haviongezeki, watu wamenuna, wamechoka, wamejaa magonjwa, jicho jekundu kama wanavuta bangi vile. Kwa sababu gani? Wanajishughulisha na mafundisho ya uongo ambayo ibilisi amewaingizia. Please, mchungaji, mtume na nabii, sijui unajiita mwinjilisti, acha kuvuruga watu. Wewe kaa, fundisha neno, simama katika kweli ya Kristo. Ukisimama katika kweli ya Kristo, then nuru inang'aa. Hao waliokuja maagent wa shetani hawataweza kuhimili hiyo kweli. Uhitaji kuwafukuza. Kwa nini unatumia akili zako? Mjenzi wa kanisa ni Yesu, sio wewe. Na kwa sababu gani nalisema hili na nimesema hapa? Kwa sababu ufalme wa Mungu ili uweze kutenda kazi unahitaji ushiriki wa mwanadamu, unahitaji ushiriki wa binadamu, kama vile ambavyo ufalme wa giza. Na ufalme wetu, ufalme wa Mungu una nguvu kuliko ufalme wa giza. Na muda nao umetuishia rafiki. Tupate mapumziko mafupi, tukirudi tutafanya maombi, alafu mambo yatakaa sawa sawa. Haleluya.
Piga simu sasa kupata kitabu cha Mwalimu Huruma Gadi kinachoitwa Dira ya Ustawi wa Mkristo na DVD album yenye sehemu 4 ya Karibu katika Familia ya Mungu. Hii ni ofa maalum kwa ajili ya wasikilizaji wetu. Unaweza kupata hivi vyote kwa zawadi yako ya upendo ya shilingi 29,999 tu. Kupata nakala yako piga simu namba 0764500242 au 0673500242. Kupitia kitabu cha Dira ya Ustawi wa Mkristo utapata majibu kwa nini watu wengi waliokoka wanapitia changamoto za afya, uchumi na fedha. Utawezeshwa kujua siri itakayokufanya uwe na riziki za kila namna siku zote, itakayosababisha kiwango chako cha ukarimu kuongezeka, na pia imani yako itajengeka na kufanya utembee katika maisha ya afya, ustawi na ushindi kila siku, kila saa na kila dakika, pamoja na kuimarisha ushirika wako na Mungu kama Baba kupitia Roho Mtakatifu. Kupitia DVD album ya Karibu katika Familia ya Mungu, katika DVD namba 1 utawezeshwa kujua kuwa Mungu ni mwema, Baba aliyejaa upendo na rafiki mwaminifu. Katika DVD namba 2 utawezeshwa kumjua Yesu Kristo na kuwa na urafiki naye wa kiwango cha juu sana. Katika DVD namba 3 utawezeshwa kumjua Roho Mtakatifu kama mwalimu mwema na kujua namna ya kushirikiana naye katika maisha yako ya wokovu kila siku. Katika DVD namba 4 utawezeshwa kujua namna ya kufaidi haki zako baada ya kuzaliwa mara ya pili. Usikose fursa hii adimu na ya kipekee ya kupata kitabu kilichoandikwa na Mwalimu Huruma Gadi cha Dira ya Ustawi wa Mkristo pamoja na DVD albamu ya Karibu katika Familia ya Mungu. Kupata nakala yako piga simu namba 0764500242 au 0673500242 kwa zawadi yako ya upendo ya shilingi 29,999 tu.
Baada ya hayo mapumziko mafupi, natumaini kabisa umeweza kunielewa. Na wewe unanisikiliza, kama uliwahi kujeruhiwa mahali kwa sababu ya ukaitwa agent na wakati haukuwa agent, ni kuombe msamaha kwa niaba ya Yesu Kristo. Kwa niaba ya Yesu Kristo naomba msamaha, naomba msamaha. Naomba umsamee mchungaji, naomba uwasamee na hao waliokuumiza kwa sababu ya dhana potofu. Wasamee, walikuwa hawajui wanalolitenda. Yesu anakupenda, Mungu Baba anakupenda, Roho Mtakatifu anakupenda, na mimi mwenyewe nakupenda. Rudi kundini, rudi, tafuta kanisa la kiroho, nenda kakae pale, kaa vizuri, kuwa katika Kristo, uendelee kuchapa kazi. Yes, ili tatizo tutaliondoa. Basi kama umenisikiza unataka kutoa maisha kwa Yesu, sema: Mungu wa mbinguni, asante kwa wema wako. Nimesikia habari njema. Naamini kuwa Yesu ni mwanao, alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, karibu katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi na mponyaji na mstawishaji na mwezeshaji wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi machache kabisa, nasema asante, nakupa hongera, tuandikie, tujulishe mahali ulipo. Na sasa hivi nakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu na kwa neno la neema ya Yesu Kristo ambalo linaweza kukujenga na kukupatia urithi wako pamoja na watakatifu walio katika nuru. Mpaka hapo rafiki tumefika mwisho. Najua nimekuacha na maswali mengi, lakini ukweli ndio huo. Basi jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.
Umekuwa ukisikiliza kipindi cha Neema na Kweli kutoka kwa Mwalimu Huruma Gadi. Usiache kumfollow katika Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi, pamoja na kusubscribe katika YouTube channel ya Mwalimu Huruma Gadi kwa mafundisho zaidi. Kwa maswali ama maombezi tupigie simu namba 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Nitarudia 0764500242 au 0673500242 au 0789500242.